Yes, bana habari gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza ama kuendelea kupata mfululizo wa video zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku ama kila wakati kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na taarifa ambayo tumezamilia kukuletea sasa hivi ni kuhusiana na taarifa ambayo inahusiana na mchezaji ama striker wa klabu ya Yanga, namzungumzia Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto. Nifahamike ya kwamba mpaka sasa Feisal Salum bado hajarejea kambini kunako klabu ya Yanga ama ya Young African. Na siku ya leo bwana, kupitia kwenye moja ya kurasa za Instagram ya moja ya wachambuzi na mzungumziaji Jemedari Saidi ama Voice of Voiceless kama mwenyewe anavyopenda kujiita, na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram Jemedari Saidi aliweza kuposti taarifa ya kwanza ambayo ilikuwa inasomeka kwamba CEO wa mabingwa wa soka nchini na mabingwa kihistoria Yanga ama Young African Mzambia ambaye ni Henry Mtine jana amemwandikia barua kiungo wa klabu hiyo aliyeko kwenye mgogoro wa kimkataba Feisal Salum akimtaka kurejea kambini haraka kujiunga na wenzake kwenye maandalizi ya mashindano mbalimbali. Katika barua ambayo Bin Kazumali yeye ameiona, Mtine amemtaka Feisal kuheshimu mkataba baina yake na klabu iliyosainiwa tarehe 10 Agosti 2020 kutarajiwa kumalizika Mei 30, 2024. Amemtaka kuheshimu mkataba kama ilivyoainishwa kwenye kipengele cha 8 na kuripoti kambini baada ya hukumu ya kamati ya sheria hadhi za wachezaji na wanachama inayoongozwa na mwenyekiti Saidi Sudi, sio mwanasheria. Mtine ameeleza nia ya Yanga kutaka kumtumia kiungo huyo wa Zanzibari kwenye mashindano mbalimbali ya ndani na nje ambayo Yanga inashiriki. Pia muhimu yeye kwenye klabu ya Young African. Hiyo ni barua ambayo Jemedari Saidi alikuwa ameweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwa maana kwamba mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga Henry Mtine alikuwa ameweza kumwandikia Feisal Salum kwa ajili ya kuweza kurejea kwenye klabu baada ya hukumu kupitishwa na TFF kwamba Feisal ni mali ya klabu ya Yanga. Lakini kabla barua hiyo ama kabla ujumbe huu ambao Jemedari Saidi alikuwa ameweza kuiposti mapema kabisa, alikuwa ameposti taarifa ambayo alikuwa anasema kwamba Feisal Salum ameomba review ama ameomba marejeo Yanga ikimuita kambini. Ina maana kwamba kuna mambo mawili, Feisal Salum anaomba review kwenye kwamba kwa TFF kuhusiana na ile hukumu ambayo ameambiwa arejee kwenye kikosi chake, na wakati huo huo Yanga wenyewe wanamtaka Feisal aweze kurejea kwenye klabu ama kurejea kambini. Akadizia zaidi akasema kwamba kiungo wa kimataifa wa Tanzania Feisal Salum Abdalla almaarufu kama Fei Toto amewasilisha juzi maombi yake kwenye ofisi ya klabu ya mkuu wa TFF akiitaka kamati ya hadhi za haki ya wachezaji na wanachama ipitie upya shauri lake na irekebishe hukumu yake na kumpa haki. Feisal alivunja mkataba na Yanga tarehe 22 mwezi wa 12 2022 kwa maandishi akitumia kipengele namba 14.7 cha mkataba baina yake na Yanga, ambapo ilimpasa kuilipa klabu pesa ya usajili iliyopokea pamoja na mshahara wake wa miezi mitatu tu. Yanga walipinga jambo hilo na kulalamikia TFF ambako lilipelekwa kwenye kamati husika na shauri lilisikilizwa hadi kuhukumu kutolewa, ambapo kamati iliamuru Feisal aweze kubaki kwenye klabu yake ambayo ni klabu ya Yanga. Mchezaji anaona kamati haikufanya sawasawa na akijielekeza zaidi kwenye hoja ambazo zilitetewa ambazo zililetwa mezani kwa upande zote mbili. Badala yake alisema yeye anapaswa kurudi Yanga, kitu hakikuwa hoja kwake. Ina maana kwamba hukumu ambayo TFF alikuwa ameweza kuipitisha kwamba Feisal aweze kurejea Yanga, yeye alikuwa hajakubaliana nayo. Zaidi upande wa mchezaji, wanaamini pia kwamba kamati haikuwa sahihi kusema Feisal ni mchezaji wa klabu ya Yanga kwa mujibu wa mkataba ambapo Feisal ameuvunja, na Yanga pia wanajua amevunja, ila wao kama partners hawakushirikishwa, na ndiyo hoja yao iliyopo. Walitegemea kamati ilijielekeze kwamba namna ilivyovunja mkataba Fei haikuwa sahihi au sio sahihi. Kama sahihi mkataba uvunjike, na kama sio sahihi mchezaji aadhibiwe na sio kumlazimisha kurudi sehemu alikoshindwa kufanya kazi kwa sababu ambazo alizisema wazi mbele alipokuwa amehojiwa.
Wanasisitiza mchezaji sio mtumwa na kulazimishwa kufanya kazi mahali ambapo anaona mazingira yake magumu na sio rafiki tena. Upande wa wachezaji, amini kwamba upande wa mchezaji wanalaumu kamati kushindwa kutoa adhabu kwenye hukumu yake, kitu ambacho wanakiona pia sio cha kawaida kwa mtu aliyekuwa amekosea. Badala ya kumpa adhabu, kumlazimisha kurudi alivyokuwa anaishi, kwa maana kwamba yeye Feisal alikuwa ametarajia kwamba baada ya kuwa amevunja sheria ama amevunja mkataba alitakiwa agewe adhabu aidha ya kulipa kiasi fulani cha pesa na baadaye waweze kumruhusu aende kule anapopataka, na si kumweza kumlazimisha kuenda kucheza tena kwenye klabu ya Yanga kama yeye ambapo anavyoona kwa sasa mapenzi yake ama nia yake tena sio tena kuendelea kwenye klabu ya Yanga. Upande wa mchezaji, kama nilivyokuwa nimezungumza hapo, wanahoji au kamati inaamini kumrudisha Yanga ni kumwadhibu pia, kwamba Feisal anajiuliza kwamba kamati ilivyoamua kwamba yeye wamrudishe Yanga, Feisal aendelee kurudi Yanga, nayo pia ni adhabu ama sio adhabu. Wanaimani kamati ina watu na weledi, wajuzi wa mambo, wabobezi ambao wanazijua sheria, kanuni, taratibu zinazotumika na FIFA, Dispute Resolution Chambers pamoja na CAS. Yanga inamuita kambini Feisal Salum. Wakati huo CEO wa Yanga jana amemtumia barua Feisal Salum ikimtaka kuweza kurejea kambini tayari kwa maandalizi ya mashindano yanayofuata. Bana, hiyo ndio taarifa ambayo tulizamilia tukuletee mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube yetu ya Nyundo TV kwamba Feisal Salum ameiandikia barua kwa mara ya pili kamati iweze kurejea hukumu ambayo ilikuwa imeweza kuipitisha kuhusiana na yeye kuvunja mkataba. Wakati huo huo, mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga ameweza kumwandikia barua Feisal Salum aweze kurejea kambini. Wewe kama wewe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambacho unaweza kuongea kuhusiana na taarifa hii ambayo imeweza kutolewa na Jemedari Saidi ama Voice of Voiceless Beni Kazumari kama anavyoweza kujiita mwenyewe? Feisal ameiomba kamati iweze kurejea hukumu ambayo wamempitisha kwamba kuweza kurejea kwenye klabu yake ya Yanga, na mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga ameweza kumwandikia barua Feisal aweze kurejea kwenye klabu ya Yanga. Kipi ambacho unahisi ni sahihi? Feisal aendelee kung'ang'ania msimamo wake wa kutokurejea Yanga ama Feisal aweze kurejea kwenye klabu yake ya Yanga? Angusha komenti yako kwa chini hapo ukiongea lolote ambalo unahisi litakuwa linahusiana na hiki kitu ambacho tumekizungumza. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Thanks for watching.